Hi everyone, my name is Timothy Rapando. Today I'm here in Perfect Match because natafuta mtu ambaye at the end of the day naweza ondoka naye kama mchumba. Natafuta mtu ambaye anamuogopa Mungu, mcha Mungu. Natafuta mtu ambaye ana heshima na vile vile sitapenda kuwa na mtu ambaye ana uraibu wa kunywa pombe. Kwa hiyo ninatumai kuwa mwisho wa siku nitaondoka nikiwa nimepata mchumba.
Hi, I'm a Cash Diva. I'm a model. I'm from Kasarani and I'm here looking for my perfect match. I'm looking for a tall, dark, handsome guy, and he has to have a lot of money, of course. And also, hopefully, I'll get one.
Hi everyone, my name is Elizabeth. I'm here for my perfect match. I come from Buruburu. I'm a business lady. I'm here to meet an understanding man, God-fearing one. I hope to be the lucky girl.
Hi guys, my name is Hope. I'm from Kitengela. I'm here to look for a perfect match, a handsome guy, financially stable, romantic, na mwenye anaweza kazi. So I hope I'll find one.
Ni aje mrembo?
Niko poa sana sasa.
Fiti sana. Anaitwa Timothy.
I'm a Cash Diva.
Thank you Akash. Karibu.
Thank you.
Yeah, so today nimekuja hapa natafuta mrembo, nataka mtu angalau ako serious, mtu ana mean business. At my age mi natafuta mtu mwenye tapeleka kwa nyumba, si mtu atanichezea ni hata alafu aniache.
Well, hapo kwa seriousness itabidi tutujulie mbele juu as for now sidhani ka it's that serious, si ndio tunajuana tu.
Yeah, tunajuana lakini from the start lazima ukuwe na ile energy. Like pia mimi unipee motisha ya kuendelea kuwa na wewe.
First of all, so what do you do for a living?
Well, I'm just a driver.
Driver. So una make how much?
Yeah.
Unajua mi do ni important by the way, napenda do.
Okay, I can't complain because dona make iko able kunisustain na kuna some amount yenye na save ambapo najua nikipata mrembo I can take care of her.
So unaweza nilisha vizuri?
Yeah, kukulisha naye nitakulisha.
Kwanza unajua niko njaa.
Hey, karibu, feel at home.
Let me just eat.
Karibu.
Thank you. Thank you so much.
So tukiendelea na mlo, ninajua maybe definitely umekuwa kwa relationship before. Na I just want to know mbona mkaachana, what happened and the stuff.
My last relationship guy, umse hakuwa na do. Like literally mi usipokuwa na do wala nitakuacha juu. Like you're a man, you're supposed to provide for me. Mbona una do?
Okay, but so unataka msee ako na doo kaa ngapi hivi?
Obviously lazima ukuwe na do. I mean, look at me. Nimeng'ara. Mi nikitoka kwa wazazi wangu by the way wamenilisha vizuri na ka vizuri. So si expect ati nakuja pahali so unanipatia like 1K per day nini, nipatie pesa mzuri. Like Nahitaji do. Napenda kuparties, napeleka friends wangu out.
Wait, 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 wait.
Hakuna venye na
Unapeleka friends out.
si ndio?
Wow. Wewe mwenyewe badala ujipeleke out, yani do zenye msee wako amehustlia, unaenda kufurahisha wengine huko nje.
See, they are my friends. I mean, lazima wanione mi ni mtu.
Come on, come on, who does that?
Like, natakanga wanione niko high, eh? Si ati wananiona tu I'm poor dating a broke person. Why should I date a
So someone's son anagharamika huko nje ili wewe ufurahishe mabeshte.
au kunileta like ndio maana nakwambia napenda do.
Okay.
So unafaa unipende ukijua lazima ukuwe na do.
I understand that, but the part ya kwamba mimi ni hustle nilete do, najua unataka do, nikuletee do kiasi fulani, uende ujibambe na mabeshte huko nje, that's now the issue.
See, they are my friends. They are my friends. So mi naweza wapeleka tu out.
Because what I make literally ina sustain, na venye nimesema itaweza kusaidia pia kusustain mrembo wangu, but sasa ukileta watu wengine wa nje, that's a challenge.
Challenge aje? You are a man, unafaa ukuwe na pesa. Mi by the way, I just believe mwanaume unafaa kuwa na pesa. Like you're a man, how can you be poor? Surely.
Well, I didn't say I'm poor and nobody's born poor, but it's up to our efforts, and the little that God has blessed you with. So huwezi pia jistrain sana ndio furahishe mtu na wewe unaumia mahali. Do you get my point?
Yeah, I'm getting, but sasa mi naye lazima tu ukuwe na pesa. Sijui penye utatoa but lazima tu ukuwe na pesa.
Okay, tuachane na hiyo story za pesa. So kama msee anakudate, tumeanza date saizi. What time frame do you give it for you to know that this guy, this is the guy?
Nikitaka kujua this is the guy.
Yeah.
Maybe mtu amenipeleka ma outings, like take me places, nipende and all that. Yeah. Me, I'll know this is the one if you can sustain me. Like hadi nikiwa pahali and I'm like, I have my boyfriend, wacha nimpigie anitumie hata 10K, 20, atume immediately. Ah, you're my guy.
Don't you think this is like something like clout chasing?
How?
Like, okay, ninapenda umesema ikutoke. Look at the current situation, the current economy. Yani 10K in one meal. 10K in one meal.
Si ndio, si you are spending like hii pesa hakuna pali itaenda. We are supposed to spend it. Hakuna haja tujikazie ati sijui you are saving for the future. We kwanza una save for the future gani? Hata unaweza dedi kesho ati you are saving for the future. Spend the money kuzoee. Me, that's what I believe.
Do you want to have kids in future?
I don't think so. Mi sipendi watoto.
Oh.
Sipendi watoto kabisa.
Okay. So what's the essence of this? Just want to enjoy and leave it at that point?
You know, vitu ni kutake step by step. Wewe unaanza kuongelea watoto na tujamaliza hata date ya kwanza.
Like, unajua lazima nijue ndio nijipange.
Unajipanga nini? It's a first date.
But I told you from the start that I am so into this. I'm so into this. So I can't take it lightly.
Unafaa ujue msee kwanza. At least mkienda a couple of time ndio anza kuongelea mambo ya watoto. So ukiongelea watu watoto first date unaongelea mambo na watoto.
Si nataka kujua. Maybe, you know.
Zii. Know me first. At least hata ni spend. Spend kwangu ndio niulize mambo na watoto. Wewe hata huja spend, oh, what are these?
You call this, what are this? This is a meal.
Hey.
Somebody is dying in the streets kwa sababu hana food and you are calling my food this.
Si sasa hawana, mi niko nayo by the way, niko nayo, hawana.
Okay, just eat the little I have. You know, this is the little I could afford, so let's just have it and leave a lot of things.
Unakunywanga pombe? By the way, I like alcohol.
No, I don't take alcohol.
I party, napenda alcohol, napenda maboys wana party, like be wild, eh? Napenda watu wanakuwa wild, unaona?
You want a choke me daddy guy?
Exactly.
Oh my goodness.
Like unakaa mhumble, wewe hata ukikuangalia unaweza sema na date pastor surely. Ah, easy. Mi siwezi kubali. Like literally kuwa wild, eh? Be a man. Me a man ni control, like nataka man akuwe mtu, you are a man. Si ati mimi ndo nakwambia sijui ati uko hapo ati I'm humble, sijui ati nakutreat a princess treatment. Princess treatment vitu gani mtu wangu? Be a man, eh? Ni control. Unaona? Be wild. Kunywa pombe. Kwanza mbona ukunywi pombe?
Juu naona pombe haina manufaa maisha yangu, in my health.
Haina manufaa aje na unajibamba.
Acha nijibambe na maji, nijibambe na soda. You know.
Huyu, hey, we ni pasta nini?
This is healthy. Pombe inakusaidia na nini?
Si raha, najibamba, I'm high. By that bangi mi navuta.
Jeez. And you umekuja kutafuta bwana.
So just accept me the way I am.
But kama unavuta bangi, wakati ukifika, definitely kama hii ita go through, uwe wa kwangu. Ukinibebea mtoto ukizaa, utazaa mtoto weight kiasi gani? 5 kilogram, 5 grams.
Si nimekwambia wache kuongelea stori za watoto.
No, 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 because this is where the aim of this, we want to get a family. Na family kuna watoto.
Watoto tutajulia mbele. Sahii tuwezi jua mambo na watoto.
Okay. But kama unavuta bangi, unakunywa pombe, hii imeanza kuwa ngumu, mambo imeanza kuchemka.
Mi hizo ndo vitu ni bamba na there is no way, but I tell myself there is no way mi naweza change juu ya mtu, like ati sasa ni change juu I'm getting a husband or something. I'm just me. It's either you accept me the way I am ama uniache.
Well, unajua hata tukienda soko kununua material, tunanunua material lakini nguo yenye tunataka sisi tueleze cherehani, nataka nguo ikae hivi hivi na hivi. So mi kitu najaribu kukueleza hapa ndio the kind of a woman I want. Vitu najaribu kukuambia ndio angalau at least try if you are so into this.
I'll try if you have a lot of money. I mean, it's not hard. Ka uko na do, like mbona nisijaribu?
So it's all about money, right?
Of course. In this world ni about money. Ukinianzia hapo kuniambia mambo na mapenzi, mtu wangu, tutakula mapenzi ama tutakuwa tunalipa rent na mapenzi? No.
I understand we need money, but also too much money itakuspoil.
Mm-mm. I don't believe that.
Okay, what do you believe in?
Pesa ni everything. In fact, a man who thinks ati you need love than dough, you're not a man then.
Well, I disagree with you kwa sababu where there is love, definitely you find money.
Where there is money, there is love. Not where there is love, there is money.
Oh, wow, I like your argument. What makes you say that?
Lazima kukuwe na pesa. Mi siwezi kupenda bila pesa. Now that's a lie. Nikisema nakupenda bila pesa, that's a lie. Ukiniangalia hata hii nguo yenye nimevaa, I don't wear clothes below 10,000.
Come on, this is 150 hapa Mzuru.
This is a branded cloth. E 10K.
Kisema hiyo ni 10K. Anyways, wacha nisianze kuingilia juu. That's not what has brought us here. So, for instance, saizi tutoke hapa kama mambo imeclick, what would you like me to be doing to you occasionally?
Take me to places. Take me to places.
Okay. So adventures, that's all you mean.
Yeah, I love adventures. Tunaenda clubs, restaurants.
Sasa mimi mtu aingiange restaurant itakuwaje na maclubs?
What do you mean? Guy, a man. Hey. Mira sijui kama basi tunaweza enda pahali juu. Mimi, I go to clubs daily. Literally every day lazima niende clubs.
Sipikangi juu sijui kupika, naenda restaurants or I order my food.
Oh, you don't cook?
I don't cook, mbona nipike?
So kila siku ninunue chakula restaurant?
Yeah.
No, no, no. Je, nikikupeleka ushago?
Hey, ushago naenda kufanya nini? Mi mwenyewe hata sijalelewa ushago na niambia mambo ya ushago.
Come on, I have to introduce you to my parents.
Wewe wakuje tao to introduce.
No, no, no.
Mi siwezi enda ushago kwa sijui mavitu gani matope, sijaraisiwa huko.
Well, I see this becoming problematic totally. Sioni kama tutavaibu hapa. Juu literally I have to introduce you to my parents.
Si wanaweza kuja town ama
Even before nikuje kwa hii show, before nikuje hapa leo, mamangu ameniuliza naenda Christmas. Na Christmas naenda peke yangu ama nampelekea mgeni. So kama unasema huwezi enda ushago surely.
siwezi cause mi hata sijui ushago ni wapi. Mi nimelelewa town.
Okay, kwetu ushago kwetu kwenye nimezaliwa, cause definitely hatutaishi huku milele.
I can't go. Can't go.
There is a time tutaenda nyumbani.
Ati tutaishi huku milele.
Hatutaishi huku milele.
Mi siwezi jenga nyumba huko nyumbani.
Well then,
Ununue huku, tafuta any mansion ama anything ubuy huku tu penye tunakaa Nairobi or something.
in Nairobi it will cost me like more than 5 million. But ushago the 5 million, 5 million nimenunua shamba, nimeweka miwa, nimejenga nyumba,
See, that's the point. That's the point. Unafaa umake money. Ati miwa, miwa guy, wewe unaongelea nini?
income, sources of income.
Income gani?
So hamjaifanya ukulima and you know nothing about agriculture.
Mbona nifanye ukulima? Like look at me, nakaa mtu anafanya ukulima.
Well, I can see that. Na kama mtu anaamka, naenda kwa bafu, alafu anatafuta glass, eh?
Exactly. Si tumelelewa hivyo. It's money or nothing.
So, okay. Now that I don't have that extra amount of money that you want, what happens?
Sina kuacha. Ama ka una pesa kuna venye tunaweza ongea na kuacha tu roho safi. Nirudi kwetu, like kwetu wajanifukuza. They have everything.
But you know, at some point utakuja kuacha kwenu.
Says who? Si lazima mtu atoke kwao.
You never, utaishi huko milele.
Si lazima mtu atoke kwao.
What if those parents are called by God wafe? Utaendelea kukaa hapo?
Sasa unataka wazazi wangu wakufe?
No, definitely itafika wakati ambapo
Unataka wazazi wangu wakufe? The way you are saying ni kama unawatabiria unataka wakufe, si ndio?
God forbid, God forbid, God forbid.
So you want my parents to die, si ndio?
No, not really, not really, not really. That was not my intention. I never meant to hurt you.
Hao wakufi sahi.
Oh, but just in case.
Sasa wewe, why did you leave your last girlfriend? Ama aliona una pesa ndiye akakuacha? Wewe unakaa tu kuacha by the way. Unakaa tu uliachwa. Oh my.
So ni kuniboom juu niliachwa juu sina pesa ama?
I don't know.
Like honestly, you've not even listened to my side, eh? Mshaanza kunijudge, sina do.
Si venye unakaa tu, like unakaa tu kuhurumisha ni kaa uliachwa. Hebu jiangalie tu.
Mi sihurumishi.
Venye unakaa tu mtu ako na huruma mingi, like unakaa uko na mashida mob.
Sihurumishi.
Like ni kaa hata huyo girlfriend aliona tu let me go cause
Well, what I learned in that relationship, it taught me a lot, but one thing that stood ni nijipende. And out of that, kwa sababu nilikuwa napenda sana, nimeamua nijipende. Ndio maana unaona nikikuuliza hapa what will happen, blah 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 and all sorts. So to cut the story short, yeah, she could have left kwa sababu sikuwa na do most, but right now nimejipanga.
Unaona sasa
And the woman coming to my life, she never have the same treatment she had.
mimi sioni kama hii ina work.
Like literally hatuwezi work. Napenda do, napenda watu wana have fun na venye mi naona like literally mimi sioni kaa tunaelewana hapana. Mi napenda mtu ako na do, mtu ako fun, mtu wa clubs na venye mi nakuona unakaa tu pastor, like literally unakaa mtu hata hawezi nieka. Like mi nimeekwa sana. Hata we are done here, sijui hata tunaongea nini.
Highway, shui hala mbole mbele.
Sure. Unaongea vitu gani wewe?
Come on.
Hii ni vitu gani unaongea? Sikia.
Tafadhali tulia tulia. At least hata tumalize food basi.
Hii chakula yangu kwanza nabeba naenda nayo.
Tulia tu. Sawa sawa, tumalizie hapa tu. Honestly babe, sasa hizi ni gani? Come on. Ah, kwenda na venye ah. Kwenda kabisa. Tu zingine hata. Acha nikule chakula yangu hapa na amani. Eh, ni aje?
Poa sana.
Yeah, anaitwa Timothy.
I'm Elizabeth.
Yes, Elizabeth. Naona umeumbika kweli kweli.
Asante.
Toto si toto. Mjaluo nini?
Hapana.
Eh.
Mi Mkamba.
Well, karibu wa Wakamba. So karibu.
Asante.
So niko hapa natafuta mwanamke, siwezi sema nataka dem. Tafuta mwanamke, mtu mwenye ako tayari kusettle, na some of the qualities nahitaji kwa mwanamke ni good, mtu awe ni God fearing, loving, caring. Na pia asikuwe mtu anabugia pombe. So do you see yourself anywhere near that?
So kama si God fearing, I'm not one of them.
Well, vitu zingine tunaweza rekebisha. So how about the rest?
I'm good.
You're good.
Yeah.
Now, another thing ni nimekuwa kwa relationship before and so have you. Na I'm sure hizo relationship kila mojawapo imekuwa na changamoto zake. So mimi kwa relationship nimekuwa before, yule mwanadada nimekuwa na yeye, nimejaribu kumweleza twende nyumbani, akasema yeye sio wa nyumbani. So are you going to give me the same hard time?
Si lazima tuende nyumbani.
Okay.
But we can live together elsewhere.
Okay.
Ni lazima, like, if I qualify to be your wife, we have to go to the village.
Yeah, village tunaweza kuenda kutembea siku kadhaa.
Yes. Yeah.
Kama wakati huu ni wakati wa sherehe za Krismasi, lazima tuende nyumbani, tufurahie na wazazi, kisha baadaye tutarejea Nairobi kwa sababu najua tumekuja Nairobi kutafuta. But eventually baada ya kutafuta, tutahitaji kwenda nyumbani.
Lakini si lazima tuende nyumbani. Si tunaweza buy kaploti.
Well, plot tunaweza buy ndio, but the issue is niko na mama pale nyumbani, anahitaji mtu wa kumwangalia. So nikiwa mbali na yeye kidogo itakuwa ni changamoto. Na vile vile hata kama nitanunua plot, je, shamba lenye nimegaiwa hapo nyumbani naachia nani? Mama hawezi lima, mama hawezi lima saizi ni mzee, ananitegemea kila kitu, chakula nanunua nampelekea.
Uko na mama pale nyumbani.
So itakuwaje?
Uko na mama pale nyumbani na unataka kuoa.
Ndio, ndio.
The Bible tells us utaacha mama yako na baba yako uendamane na mke wako.
Okay.
So kama uko ready kuoa na kusettle, mbona tuende kuishi na mama yako?
Well, hutaishi na mamangu, bali utakuwa unaishi na mimi, ila utakuwa karibu na mamangu. Sijui kama tunaelewana, my friend.
Si kama mimi ndio mke wako, unafaa kuachana na mama yako, then you concentrate with your family.
Well, that's subject to discussion. So tell me your side of the story, your previous experiences in your relationship.
Yes, I was in a relationship, though ups and downs, the man wasn't understanding me.
Okay.
To an extent, he preferred marrying a fellow tribe.
Okay.
Yeah.
So that's the reason you parted ways.
Yeah, that's the reason why we parted ways. Because he prefers marrying his tribe.
Oh, that's quite unfortunate because I don't see the point. Eh?
You are marrying someone, you are not marrying the tribe. So, people should also learn that you ain't marrying the tribe, but the person.
Yeah.
You didn't love the tribe, but the person.
The person, yeah.
So, quite unfortunate, and I'm sorry for that.
Yeah.
So, do you happen to have a kid or children?
Yeah. In fact, I'm a mother of one.
Okay.
He's a boy. He's 7 years old.
Okay. 7 years
And if I qualify to be your wife, will you love my child unconditionally? Like your own?
old. Okay. Well, that is one subject to discussion number one. If the boy is willing to accept me as a father and he's going to be there whenever I call upon him, he's going to be respectful. Why not? Because I loved you and the kid is your blood.
Yeah.
So I loved you as a whole.
Do you have a kid too?
Not really. Not really, because as I told you before, the one I was trying to date, and when I tried to channel in my grievances, she didn't agree with them, and so I saw no need of us going forward, moving forward with the relationship. So I don't have any.
Okay.
Yeah.
Are you going to be a good father figure to my son?
Well, I can assure you that I'll try my level best. I may not be the best, but I'll honestly try my best and see to it that whenever the boy sees me, he's sure of a father being around. He'll feel the love that any child deserves from a father.
Okay.
Yeah. So maybe just to know, because for me, I'm a hustler. Because in this regime, everyone is. So I'm a hustler and I'm a driver. So I get little money that can sustain me, and I'm sure that will also sustain my acquaintances. So do you happen to have any hustle, or how do you manage raising this kid all by yourself?
I'm a business lady.
Oh, what do you do?
I run my business alone. Like I own a distributor.
Wow.
Yeah.
How much roughly does your business,
Monthly, daily, weekly,
let's say per day?
Per day. Around 6,000.
Wow. Kwa hiyo na mimi naleta 1,500, 2,000. Hii haitakuwa ni challenge kwako uanze kunidharau kwa sababu mimi sasa nakuja na pesa kidogo and you know you are a business woman.
The issue is not about money. The issue is about love and what you're willing to offer to your family. I can't force you to get 10,000, yet your income is 1,000. You see, where will the 9,000 come from?
And that's a challenge.
Yeah.
Well then, I can see that things are not so bad. God willing, as we continue talking, this is leading somewhere. So my other question is, you saved? You know, people say they are Christians, but what they do is contrary.
Yeah. Yeah.
So are you saved? Do you recognize Christ?
I'm saved. Yeah, I'm a Christian and a devoted one.
Okay, so your actions can really tell that you are a Christian.
Yeah. Yeah.
Will bring the kids up in a God-fearing manner.
Yeah.
That's awesome.
Are you caring?
Well, I am. Very.
Will you take care of me and the family in the right way?
I'll take care of you as much as I do take care of myself.
Okay.
That one, you won't have to ask. You won't have to ask anyone. As much as I take care of myself, the same way I'll be taking care of you.
Now that you're telling me you parted ways with your ex because of not going home,
Yes.
will your mother come between us? When your mother comes between us, will you defend me or your mother?
That's a good question because we met in Nairobi and we got married in Nairobi.
Yeah. Yeah.
Now, taking you home, my mother would find difficulty accepting you as my wife. But I posed the question. Was my mother there when we met?
No.
No, she wasn't.
Yeah.
My mother doesn't feel the same way I feel for you, right?
Yeah.
So that is solely up to me. It's my decision. That's my call. Because my mother met my father and we are the result of their relationship. So this is solely my decision to make. She shouldn't come in between us at any point.
What if she comes?
I'll try and talk to her, to calm her down, tell her that, "Mommy, this is my fight, leave me to fight my fight."
Okay. So you're willing to fight for your family?
Of course, you are my family now.
Okay.
So I'll have to do anything to protect you and the kid.
Okay.
Yeah. And just to ask, what are the qualities of a man that you are looking forward to?
Number one, God-fearing,
Yes. God-fearing man. Yeah.
understanding one.
Okay.
There are some points, like in a relationship, I may be in bad moods. You as my husband, you have to look at me and say, today I can see my wife is not in good mood. So you'll have to bear with me how I am that day. Like you'll have to understand me.
Okay.
Are you getting?
I'm getting that.
Caring,
Okay.
responsible.
Okay.
Are you responsible?
Well, a man has to take charge, and that means that he has to be responsible.
So you are.
Yeah. I'm a responsible man, decent, responsible man. Yep.
And a supportive one.
Yeah. I'll support you. I grow your business. You told me you're a businesswoman.
Yeah.
I'll support you, grow your business, expand it. With the little I get, I generate in my job, we could still use it and pump something into your business so that it can grow and expand.
Okay.
Because we are not going to be in Nairobi forever, and you already have a child.
Yeah.
Now, we don't just have to live the moment.
Mm.
You have to think outside the box because we are not going to be there the rest of our lives.
True.
What if one day, God forbid, we end up dead? How are the kids going to survive? So we need to lay up a plan in such a way that when we part, or rather we leave the earth, and maybe God calls us, the kids left behind should have somewhere to lean on. And that means that maybe we need to buy land and allocate them land, and also a farm, get something planted there, something that will give us more income.
Okay.
And the income generated will as well be used to expand the business still.
Okay. Sure.
Yeah, so if you are going to do that, planning, then we are going to be good to go.
Okay, so you say you'll be supportive.
Very supportive. Very supportive.
Okay.
That one I can guarantee you.
Mm.
Yeah.
Okay.
Although I may be that supportive kind, but you are not willing to be supported. That's a challenge.
Not to be like for a woman, I don't need to be supportive.
So,
I need to be submissive to you.
okay.
Yeah.
Okay. That's another thing to consider.
And again, whenever you treat a woman like a queen, he treats you like a king too.
Submissive. Yeah, okay.
Yeah.
So you are the romantic type, eh?
Kinda.
No, okay. That's awesome. That's awesome. I like that.
That's the good part I like.
You've told me like you're willing to settle.
Yeah, look at my age. Like, why would I date for fun? Then I have to find something to do. There are hobbies out there.
You want to settle.
I want to settle. Look at my age, as I've told you.
Have you made peace with your past?
I'm good to go. I'm good to go. I have nothing holding me my back.
You're good to go.
No, no, I'm good to go.
Really?
Yeah, very okay.
What if we get into relationship, then boom, someone comes out of nowhere. You know, my husband, my man, chaos everywhere.
Well, as we speak, it's about 1 year and 8 months since we parted ways. And no, not just since we parted ways, since the last time we spoke is 1 year and 8 months, I guess.
Okay.
So I don't see the reason why you should just come out of nowhere and disrupt our unity and peace.
Okay.
Yeah.
Oh.
So you talked about being submissive. Are you? Because women, the women we find in Nairobi here, most of them will tell you this, and when you get together is when now you start seeing the real colors.
It's the same. It's the same way I told you. Treat a woman like a queen and he will treat you like a king.
Okay.
Mm.
I'll try my best to offer you the love, the support, the treatment, and any other thing you want, so that I can see this relationship moving forward, because I want to get married to a woman that I'll spend the rest of my life with and see grandchildren together with.
Yes, that's what we call marriage.
Ah, okay.
Yeah.
Let's enjoy the meal and. So what are your hobbies?
Swimming,
Okay. With this body, you can swim?
reading novels. Yeah, I can.
Oh, are you sure you want to drown?
No, I can't.
Okay.
Mhm.
Because I fear water, except for the one in a glass, I fear water a lot.
And reading novels.
Oh, wow. It seems to be like a match here because I read novels too, and I like watching, writing.
Mm.
I have a couple of writings I do. And during the weekends, I spend most of my weekends indoors watching soccer, playing games, and all that.
Mhm.
So,
I don't like watching
why is that so?
just like that. I just love reading novels.
Okay,
I can stare at a book, but not at a screen.
okay.
Yeah.
Then I think if this goes on well, we could come up with a plan whereby some nights we just spend the nights reading the novels, and such. Kinda romantic, isn't it?
Okay. So you love romantic novels?
Any novel, any novel, because as I told you, sorry,
What of a horror novel? Horror novel?
horror.
Yeah.
Oh, that could be a good adventure to look into. But horror things, I'm not so much into them. But I try and read some of them. As you said, in case this works up,
Mm-hmm.
we become a family. You are not ready to relocate to my homeland, but rather you prefer us getting a piece of land somewhere, right?
But it's not now. See, we'll have to in future, not now.
In just in case I'm trying to angulate, you know.
There is that retirement years. In those years, it's okay, but not in the youth life.
Okay, okay.
Yeah.
Thank you. Let's just enjoy the meal. Niaje?
Poa.
Ya, mi naitwa Timothy na niko hapa natafuta mchumba ambaye at the end of the day naweza mwita mke wangu, mama watoto wangu.
Kwa hiyo sijui kama uko umekuja pia juu unataka mtu ama umekuja tu. Yes.
Okay, sijakuja kucheza. Ukiona mtu amekuja mpaka hapa, hajakam kucheza. So I'm here to look for my perfect match.
Okay. So what are the things you want in a man?
Hata hujaniuliza jina.
Like,
Like, umeenda.
okay. Like ni kwambia naitwa Timothy. You are supposed to react instantly.
No, singejibu kwa hujaniuliza.
Okay, well, naitwa nani?
Naitwa Hope.
Okay, Hope. You look beautiful and amazing.
Thank you. Asante.
So as we continue, feel free.
Thank you.
So nilikuwa nakuuliza ni vitu gani unaangalia kwa mwanaume ama your dream guy anafaa kuwaje?
Okay. So, wacha nikule kidogo kwanza, niko njaa.
Okay, feel free.
So, mi nataka mwanaume. Okay, wanaume wote wanaogopa Mungu. Siwezi sema God fearing man, juu wote wanaogopa Mungu. Tall, dark and handsome.
Okay.
Akuwe financially stable. Mtu ananiweza, you know what I'm talking about.
Okay.
Yeah. Yes. Na awe romantic. Asikuwe tu malamala.
Well, sidhani kutumia malamala ni njia ya haki kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa.
Kuna zingine ni we mwenyewe, hapo hakuna Mungu. Yeah.
Okay. Well, kivyangu kama Timothy nahitaji mwanamke ambaye anamuogopa Mungu, mwanamke mchapakazi, mwanamke mwenye heshima na utu. So unaweza kunieleza ama kunipa hakikisho ipi kwamba kwa hivyo vitu nimetaja angalau vitatu uko navyo?
Kila mtu anaogopa Mungu, so niko hapo.
Kwanza unaogopa Mungu.
Niko na utu. That's why niko venye niko.
Okay.
Yeah. Nini ingine?
I needed three, you've given me two so far.
Na naeza tulia.
Unaweza tulia.
Okay, na nimetulia. Acha nieke hivyo.
Well, no hard feelings. But looking you, I don't mean to judge you, but if I may ask, ulichukua muda gani kufanya makeup?
It's okay. Ongea tu. Sijafanya makeup, nili apply lipstick tu.
Okay, kuapply lipstick umechukua muda gani?
Some seconds, I don't know.
Some seconds.
Aha.
Don't you think that time could be used elsewhere generating some income?
Kwani saa zingine pia appearance ina mataga. Ulikuwa unataka nikuje kwani aje bila lipstick, bila nothing?
Well, urembo ni ule nikiamka asubuhi, kabla hujaamka kwenda kupaka hivyo vitu, je, na kuonaje kwenye kitanda? Tunapoamka na kuona ukiwa aje, mrembo ama naona shosho kando yangu?
Okay, point of correction.
Okay.
Nimepaka lipstick peke yake, so the rest ni mimi. Lips ndo nimepaka. So
Are you ready to settle down?
of course, that's why I'm here.
Okay. Look at your hair. The two lines, I don't know how you call them, but I think those ones are indicators of attraction. Look at your dress code. So, hebu simama nipe ka 360 hapo. Aha. Hala. Tena tena. Simama simama. Okay. Na you look good. Ni hiyo nguo tu but kipenda niku kuna pesa kidogo hapa.
Unaweza nunua nguo, at least you look a little bit more decent.
Excuse me, hii nguo si 1500.
Come on, from the look of things inakaa ya 350.
No. Ni ya 5K, excuse me.
Well,
But thank you.
that's what I have for now. Mengine tutajazilia baadaye. Yeah, honestly, you look pretty good. It's only that the dress code, it's exposing a lot than it's supposed to.
Thank you. Ulikuwa unataka nivae kama wewe?
Come on, just be decent. You don't look beautiful by putting on short dresses.
Unafanya kazi gani?
Well, mimi ni dereva.
No wonder. Pata pesa ujue kuvaa nguo fupi si kuexpose mwili.
What do you mean?
Hivyo, kuvaa nguo fupi si kuexpose mwili.
But you know that we are not the same, right? You are a positive and I'm a negative, so we are likely to charge.
Sasa,
So going around making people, you know,
kwani wewe unataka mtu anavaa kama mshosho, like nivae nguo inavutia chini or something?
well, kuvaa hivyo sijakataa, lakini saa na mahali ambapo umevalia ndilo kosa. Ukivaa hivyo jioni kwa nyumba na mume wako peke yako, hamna tatizo.
Okay.
Atavutiwa na wewe and all that, the attention, all that.
Okay, sikuwa nataka kusema chenye nataka kusema but umenipush. Wewe unaona umevaa vizuri.
Okay.
Me I thought, unaona nikiingia, nilidhani maybe ni dereva wa mtu, like umevaa nguo ya makanga au dereva.
I look decent, come on.
I don't think so. Nili expect mtu amevaa. See, I thought we ni makanga ama dereva. I'm sorry to say that.
Okay.
Yeah.
That said and done, nataka mtu ambaye juu mamangu ni mzee, naweza mpeleka nyumbani kwa muda mchache akakaa na mamangu, kwa sababu I had a challenge in my previous relationship because of this problem. My girl wasn't willing, wasn't readily available aende nyumbani kukaa na mama. Je,
Aende kukaa na mama kufanya.
as I said, for a while.
Kwani mamako ako na nani huko?
Sasa hivi juu shule zimefungwa, ako na sister yangu.
Haya, akae tu na sistako. Unajua mamangu pia ako ushago. Venye tu umesema ni mzee, si ndio? But unaweza mwandikia mtu, me I'm not ready to be kuchunga watu wazima or something of that sort.
That's my mother you are talking about, remember?
Yeah, I know, hata mamangu ako ushago. Okay, sisemi kwa ubaya. Like me, sitaki kwenda ushago.
Oh. So the point is, hutaki kwenda ushago.
Yeah. Mbona niende ushago nikuache Nairobi?
Well, you know very well that definitely at some point we'll have to relocate kwenda nyumbani. Either in 10, 20, 30 years time.
That is tukizeeka. Not now.
People don't go home kwa sababu ya uzee.
Ehe.
Maybe nipate greener pastures elsewhere, ama nione Nairobi imenichosha, niamue naenda nyumbani. Won't you come with me home?
Mi nataka msee Nairobi ikimchosha ananiambia twende Paris, not ushago. Mbona nililie ushago?
Oh.
Yeah.
So why do you want to date? Unataka kudate kwa sababu gani?
Natafuta perfect match, mtu nda settle na yeye, not a person mwenye atanipeleka ushago kukaa na mamake.
Because from the look of things, umesema mtu azeeka hataki kwenda ushago ni mwende Paris.
Sijasema tukizeeka, nimesema Nairobi ikimchosha exactly.
Akichoka. Okay, mwende si ushago, mwende Paris.
Ndo maana nilikwambia financially stable guy.
Okay.
Yeah, si mtu atanipeleka ushago tena nianze kulima nimchungie mam. If you have money, mwandikie mtu. Okay, si ati sitaenda.
Sorry, I don't need to make you unstable, but I have to ask this. How much is it? Do you call it a lip pump or a lipstick?
What do you think?
I'm not so familiar.
It's a lipstick. It's a lipstick.
Okay. Okay, how much is that lipstick?
Let me give you an assignment. Enda Google lipstick ya Huda.
Huda.
You'll get the price.
Well, from what I can see, it's roughly at most 250.
Ah, no, excuse me. Imagine unani underrate from nguo nimevaa, lipstick. It's not 250. In fact, hiyo ndo umenipee, hii hapa ndo bei ya hii lipstick.
I'm very sure this money here can buy you more than 10 of them.
Unaona hii do nikiamua, my friend, eh? Hii tuseme hata siwezi fika home nayo, naenda na kunywa chai. Haiwezi ni buy a dress, ni lipstick pekee na nina more than enough.
I don't think you need a partner. All you want is someone to be financing you.
No,
You need a financer, not a partner. Is that right?
that's where you're going wrong. Sijasema natafuta financer. Wewe ndo unatafuta mtu si ligi yako. Maybe.
Relationship is not about leagues, okay? But about what you feel for each other. Haven't you seen scenarios whereby just a mere watchman falling in love with a boss lady, mtoto wa boss,
Juu ni mtoto wa boss, get the point.
and they are way richer. Their social classes too different.
Juu ako na do huyo, mimi kimimi siwezi date mtu ana do. Hatutakula mapenzi.
That's why nakwambia you are looking for a financer. You've just proven that.
Hapana, kwani tutakula mapenzi? Okay, nikwambie I love you, niambie I love you. Tutakula hiyo love.
Where there is love, it conquers. Money will come.
Where there is money, love will come.
Oh, contrary.
Yes.
Quite contrary. Well, with that said, do you happen to have any kids?
Now.
And do you wish to in future?
Yeah, if I get my perfect match, I have money, nataka mwenye ana do, so mtoto wetu asiishi vibaya.
Well, just maybe I ask again, what do you do for a living?
Okay. I'm a makeup artist by profession and I've opened a lot of shops za nini, cosmetics. Yeah. So napata gado. Hata nikikaa kwa nyumba.
So, do you think the money, the little money you get from that job,
Not little. Kwani wewe unapata pesa ngapi?
well, enough to finance my, just enough
How much? Mi unajua sahii nikikucall nikwambie I need 5K urgently, unaweza nitumia?
za kufanya nini? I have to know.
No, just answer my question. Unaweza nitumia?
That depends.
We ni mstingy.
Mi si mstingy.
We ni mstingy.
You know, saizi umeniambia biashara yako yenye unafanya ya kuuza bla bla bla. Mtu from nowhere akuulize 5K.
Natuma and then ask baadaye ilikuwa ya nini?
Unatuma? Ah, okay.
Yes.
Well, that's quite unfortunate because lazima nijue pesa zangu zinaenda kufanya nini.
We ni dereva wa gari gani?
Usijali gari naendesha, whether ni trailer, whether ni tuktuk, dereva ni dereva. Na gari ni gari kwa dereva.
Ai, unakaa wa tuktuk. We ni mstingy sana.
Well, angalia economy ya saizi, ukienda splash pesa kwa kila mtu anakuomba 5000, 1000 ukimpa.
Okay, at that time I'll not be kila mtu.
But at the moment we still digging out something.
See, that's why nimekuuliza, sikuwa kila mtu hapo.
Okay.
Si ati kila step nakwambia ati babe nataka do ya bla bla, no.
Okay.
Kwani upkeep utanipeaga pesa ngapi?
Well, wewe mwenyewe ni makeup artist, you need the upkeep money again.
Eh, kwani
Pesa za matumizi ya nyumba, sawa, hizo nitakuachia. Nakuachia pesa za matumizi ya nyumba.
si lazima pesa yangu ni yangu but yako ni yetu.
That's where you go wrong. Kwa sababu when people get into a relationship, they are getting into that relationship to aid each other. Wasaidiane.
Kufunika mapungufu ya mwenzako. Lakini sasa ukija kama burden, utakuwa unanisaidia?
Kwani unataka bibi yako aje asikuitishe nothing?
Come on, come on, come on, like you have something little, I have something little as well. So inafaa tukuje pamoja tuchangishe, alafu tuone inafanya nini. Lakini sasa wewe umesema zangu ni zetu na zako ni zako.
Mi yenyewe nimeona hatuwezani. We ni mstingy, ukipeana pesa lazima mtu explain ni ya nini. Ai, mi zi.
Yeah. Yeah, you have to account for my money, of course, kwa sababu it's a hard earned money. So
Mi zi.
anyways, let's just enjoy the meal and you see.
Thank you. Ni kama nilikamkukula juu, eh? No.
Yeah, so nimetoka date na hawa mademu watatu. Wa kwanza alikuwa na qualities zenye nahitaji, aside from kuwa yeye ni mtu anapenda parties, ni mtu pia venye ameniambia anataka mtu ako madoo, na mimi job yangu hainipei do enough ya kumsustain. So naona kidogo tumekosania tu upande wa hela, ila I like everything about her. She's so pretty, she's beautiful and all that.
So nimetoka date na Timothy, and by the way, I think tu ilikuwa waste of time juu wa msee ana do akunywi pombe, aendi club, like he's just boring. Me as for me, wacha ni continue ku search for my perfect match juu yeye tuweziendana.
Demu wa pili ambaye ni Hope, she's cool, God fearing, ako na hizo qualities zote zenye nilikuwa nataka kwa mwanamke. Pia ameonyesha kuwa anaweza nijali, anaweza nipenda na ni mtu mcha Mungu. Kwa hiyo kama ni kuchagua, maybe naweza chagua hiyo date, my date number 2.
Hi, I'm just from date with Timothy. He's not a bad guy. In fact, he's a good guy. But the issue about living with a mother-in-law, for me, it's a no. But in future, if he might consider, yes.
Huyu watatu kidogo, okay, she's pretty, she looks good, she's blessed and all that, lakini she's not presentable. Jinsi amejibeba, she doesn't look like a wife material. Anakaa slay queen, so kama ni kuchoose hapo kidogo hainge make.
Nimetoka date na Timothy. He's a nice guy. Ni mpole but hatuwezi pelekana. Hatuendani. He's not the guy I'm looking for. Ni mstingy, anataka unamwambia every step. So mi haiwezi.
So kwa hii date I go with my date number 2. I think if she accepts me, we'll get intact and we see how this goes on.